Msemo wahenga, mi sio muhenga, ila wahenga nimewakuta. Wahenga wanasema kwamba ukiwa na mali nyingi basi ni laana, sijui dhahabu, sijui vitu gani. Sasa sijui walikuwa wanamaanisha nini, maana tunaona kweli kuna nchi zina madhahabu zina kila kitu, lakini hazitoboi, bado wanavurugwa. Kama sizitaji hapa, lakini zipo hizo. Ukuta nasi Tanzania tupo, tuna mali ambazo wengine hawana, alafu bado tunashindwa kuwapiku. Au sio? Wao wanaenda kutajirika huko. Anyway, bwana mtazamaji, mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle J, kipindi ni mjadala. Sasa mada moto kabisa ni kuhusiana na matumizi ya barabara hususani huku katika wilaya ya Ngara ambao wilaya imebarikiwa kuwa na mipaka ya nchi mbili ambazo ni mipaka mikuu kabisa. Tukija Burundi hapa Danani hapa Kobero, tukienda Rwanda pale Rusumo kule, na upande wa pili kule Rwanda sijui panaitwaje, lakini ni Rusumo inafahamika kama hivyo. Lakini bado kuna changamoto hapa ya matumizi ya barabara, hususani tunafahamu kila nchi na sheria zake na utaratibu wake. Mfano tukizungumzia nchi kama Rwanda, kwa wale ambao wazoefu, tukizungumza labda na madereva wanaoenda kule kwenye ruti za Rwanda, wanakwambia kwenye upande wa usalama barabarani wamenyooka sana, wana utaratibu mzuri, lakini madereva wao wanapokuja huku mambo yanakuwa sio kabisa, sijui wanajiachia, wanaona wameenda kwenye sasa ni sawa sawa na mfungwa amefungwa sasa ameachiwa, anasema nafanya chochote yani, na kinachokuja mbele yangu ni yani hivyo ni uhuru, anasema uhuru umepitiliza. Anko G, unazungumziaje matumizi ya barabara kuhusiana na hizi nchi ambazo tumepakana, Rwanda na Burundi? Wenzetu tunajua kule sheria zao na zetu pia huwa zinatofautiana, lakini wao wanapokuja huku kwetu au unapoenda kwenye nchi fulani lazima ufate utaratibu wao ili kuepusha hizi ajali za hapa na pale. Maana ukipita Nyabugombe wapi unashangaa unakuta mara gari limepinduka, mara ajali, mara hivi. Tupe huko, unazungumziaje pia unawashauri nini mamlaka husika kama trafiki na vitu vingine?
Asante. Kabla sijafika mbali kabisa niseme kwamba jeshi la polisi kupitia kitengo cha usalama barabarani
Mm. Mm.
kuna haja ya kuweka nguvu kubwa barabarani, hususan kwa wenzetu, majirani zetu wa nchi ya Burundi na Rwanda.
Mm. Mm. Okay.
Ukivuka tu Rusumo ukaingia Rwanda,
Mm.
sheria unazozikuta kule ni ngumu, na isitoshe wao kiteknolojia wako mbali zaidi.
Mm. More advanced.
Kwa unapovunja sheria moja kwa moja mfumo unakuhukumu, hutotoka Rwanda salama.
Mm. Mm. Mm.
Yaani utatoka Rwanda kama ni fine umelipa, kama ni kosa linaloruhusu kuwekwa ndani utawekwa ndani.
Mm. Mm.
Vile vile ukiingia Burundi kiteknolojia bado, lakini kupitia maaskari wao ambao wako barabarani, of course wanakaza.
Mm.
Yaani niseme wanakaza.
Mm.
Ni jana tu nilikuwa naangalia diwani wa kata ya Kabanga Bwana Hafidh Abdalla alikuwa analalamika, anasema
Mm. Mm.
kwa nilivyomnukuu alichokuwa anakilalamika inaonesha anaona yeye bado kwa upande wa Tanzania tumekuwa washikaji sana wana kwao kuliko wao wanavyokaza tukienda kwao.
Mm. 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 Yaani tuseme kwao wanatukazia, wanatutilia ugumu, ila wakija kwetu tunawalainishia sana yani.
Unajua Mrundi anaweza kavuka kutoka Burundi akaingia huku na gari hizi, tuseme hizi gari ndogo za kawaida.
Mm. Mm.
Anafika huku anaweza asiulizwe hata leseni, na anaweza
Mm. Anaweza katoka hapa kaenda mpaka Rulenge asisimamishwe popote.
asisimamishwe, au anaweza yaani kuna hata hizi labda sijui nini zile, kuna zile bima sijui nini.
Au Ngara mjini. Mm.
Lakini Hafidh diwani wa Kabanga nikaona anasema kwamba ukivuka Burundi tu,
Mm.
yani hujapiga hata hatua nyingi, wataanza kuuliza leseni, wataanza kuuliza labda nini, bima ya gari, kadi ya gari,
Labda kadi. Mm.
watakuuliza labda, watakwambia Kanyaga breki.
Mm.
Watakwambia washa taa.
Mm.
Mbona hiki kitaa cha plate number hakiwaki? Kuna wengi wao wanasema wamepigwa sana hizo faini wakienda kule.
Mm.
Lakini kwetu ni kwamba kwanza maaskari ni wachache ambao kwenye wilaya ya Ngara hawa wa usalama barabarani kwa maana ya traffic.
Mm. Kwa wilaya hii. Mm. Mm.
Saa nyingine Mrundi anaweza katoka Burundi
Mm.
akaja kukutana na traffic labda Kabanga mjini au kuipita Kabanga, kwa sababu traffic ni wachache, yani hawezi kujigawa akae Nzaza, akae katika kijiji cha Kabanga, akae Kumuzuza, akae njia panda ya Rulenge, akae njia panda ya Mabawe, hawezi, ni vigumu kwa maaskari ni wachache.
Mm. Mm. Ngumu. Mm.
Sasa mimi nitazungumzia uvunjwaji wa sheria nyakati za mchana na nyakati za usiku.
Mm.
Nyakati za mchana utakuta Warundi wakivuka kuja huku, kwanza wanakimbia mwendo, wanatumia mwendo mkubwa.
Mm.
Hicho cha kwanza. Wanalalamikiwa hayo yote, na hata ukiwa barabarani unawaona
Na tunaona hata namna akikuovertake hadi unavurugwa. Unaona huyu vipi huyu?
jinsi anavyopita kumpita mtu mwingine, ni ile overtake.
Na anavyoingia. Mm.
Anaweza akakupita halafu anaingia hapo hapo, yaani amekupita tu kidogo anaingia tena hapo hapo.
Mm.
Ina maana kwamba usipolegeza mwendo kidogo unamgonga kwa nyuma, ambapo baadaye traffic akija kupima itaonekana wewe ndio umemgonga yule.
Mm.
Kwa sababu zinaonekana kwako ndio imegonga, ila yeye ndo aliyeingia pale.
Mm. Mm.
Sema nielewa. Bado pia kusimamisha gari, yaani wanajisimamishia tu wanavyosikia.
Tuseme kwenye barabara wanapaki tu wanavyotaka.
Yaani sehemu hairuhusi kusimama, yeye anaingiza
Mm.
na ana uwezo wa kukupita afa akasimama hapo hapo. Yaani amekupita afa anasimama hapo, kitu ambacho ni rahisi sana kusababisha ajali.
Mm.
Hiyo ni mchana. Kukimbiza, yani hawajali. Sehemu ya 50 yanatembea 80 mpaka 100.
Na kuna vibao nikiangalia, lakini sioni vile vibao vikizingatiwa.
Na kuna vibao vipo, na bado hivi vibao tuseme vinatumika karibia Afrika Mashariki au tuseme nchi za SADC zote.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka kipindi nasoma udereva, nilikuwa naelekezwa hizi alama kwamba kuna baadhi ya alama ambazo hata ukienda Burundi wanatumia hizo.
Mm. Mm. Kenya.
Kenya, lakini kuna zile zinazotumika upande wa nchi za chini ya jangwa la Sahara, SADC zipo.
Mm.
Kwa huyu hawezi kujitetea kwamba hii alama bwana kwetu kule Burundi haipo, zingine zipo.
Mm.
Kama hizi za mwendo karibia nchi nyingi duniani tuna share zinafanana.
Mm.
Sasa mchana wanavunja sheria hivyo. Sasa usiku kuna sheria zinazovunjwa kama mchana, kwa maana hiyo kukimbia, kuna hiyo kusimamisha magari sehemu ambayo sio sawa. Sasa hii ni kwa magari yote, iwe yale makubwa au madogo.
Overtake. Mm. Mm.
Lakini pia kuna matumizi ya taa, imekuwa ni changamoto kweli yani. Kutana Mrundi na Rwanda anaendesha gari huku ni usiku, kama kawasha taa iko furu, utaomba akupunguzie, hapunguzi.
Mm. Yaani kama yuko porini peke yake.
Yaani ni kama vile uko kwenye msitu na hakutani na mtu mbele.
Mm.
Lakini pia utaratibu unapopaki gari, unaposimamisha gari pembeni, takiwa usimamishe gari sehemu ambayo hutozuia watu wengine kutumia nini? Barabara. Ila wao wanapaki, wanazuia barabara. Lakini pia unakuta mtu amesimamisha gari, badala ya apunguze awashe mwanga mdogo, imewaka kama inatembea.
Mm.
Ina maana kwamba mtu anatoka mbali, inaendelea kumulika usoni, inaona mpaka aje aipite, alishapata kiwewe humu katikati. Ni bora gari nayo waka unakutana nayo, lakini gari imesimama inaendelea kukumulika, utapata shida kuona mbele. Haya ni makosa ambayo wanayafanya.
Mm.
Kwa ndio maana unakumbuka hata kipindi kile tunatokea njia ya Rusahunga kuja Benako kwenye huu mlima wanaita mlima gani huu?
Mm. Kenya, Nyabugombe, okay.
Nyabugombe. Nyabugombe pale tunakuta gari za Rwanda karibia kama 3 4.
Tulikuta ajali nyingi kama tatu. Eh.
Kuna lililoruka kwenye lililoanguka kwenye korongo.
Imedondoka kwenye korongo. Nyingine ukipanda juu tena si imegonga kwenye ukuta wa mlima. Nyingine ukipanda juu tena si imefanyaje, imegonga nyingine.
Mm.
Rwanda sijafika, ila nimebahatika kuzungumza na baadhi ya madereva. Wanasema Rwanda ina magari mengi ambayo kwa lugha nyingine wanasema magari ni mengi kuliko madereva.
Mm.
Na ndio maana katika gari nyingi za Rwanda unakuta ni dereva peke yake, anaenda bandarini anachukua mzigo anarudisha Rwanda.
Mm.
Wale wamekuwa wakivunja sana sheria wanapokuja huku, kwa kuamini kwanza zile kamera huku hatuna, kwa kuamini pia wao wako huru zaidi, lakini kwa kuamini kitu kingine kwamba sio kuamini, yani ni kwamba hawana ujuzi, yani hawana ujuzi au sijui niseme wanafanya makusudi kama hivyo.
Mm.
Yani mimi siwezi kawa niko barabarani naendesha na nimeenda chuo cha udereva, najua kuendesha gari. Yani unampita mtu kwa maana ya kumovertake, yani usimwachie hatua ili asikugonge nyuma, lazima upite mbele kidogo ndo uingie.
Mm.
Lakini pia barabara zinakuwa zinakuonesha eneo hili unaruhusiwa ku overtake, eneo lingine.
Kuovertake ama
Sasa wao hawaangalii haya.
anapita ilimradi akaona anaweza kuovertake anakupita.
Fikiria majuzi majuzi kuna ajali ilitokea ya kizembe kabisa.
Mm.
Gari hizi za abiria Costa inatokea barabara ya kwenda Biharamulo Bukoba mpaka Muleba mpaka Bukoba, inakatiza tu ingie barabarani, inagongwa na lori la kutoka wapi?
Mm. Mm.
Rwanda. Lakini kiuhalisia huyu wa lori takiwa msubirie wa Costa aingie barabarani. Nini kimetokea pale? Kuna ama kufanya makusudi ama huyu dereva hana ujuzi wa kuendesha hili gari.
Au kingine, madereva magari makubwa malori wamekuwa na tabia ya kama wanadharau watu wenye magari madogo.
Hilo nalo linawezekana, lakini hakuna aliye juu ya sheria kwamba mimi kwa sababu na chombo kikubwa niko juu ya sheria barabarani.
Wanayo.
Hapana.
Muhimu sheria zinawahusu vyombo vya moto na mpaka watembea kwa miguu pia.
Sheria ni chombo cha moto, iwe gari, pikipiki, mtumiaji yeyote wa barabara anatakiwa afuate sheria. Unatembea kwa mguu, fuata sheria. Unaendesha baiskeli, fuata sheria. Unaendesha pikipiki, tena kuanzia pikipiki, hawa walio wengi tunaamini wamepewa mafunzo ya kuendesha hivyo vyombo.
Mm.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba
Tunawashauri nini jeshi la polisi ambalo kwenye mamlaka ya usalama barabarani, kitengo hicho?
wahusika, jeshi la polisi kupitia usalama barabarani, hicho kitengo kinatakiwa kiwe kinaangalia wanapokutana magari kama haya, hasa wanapovunja sheria kwa makusudi, basi sheria zichukuliwe stahiki sawa sawa na makosa yao.
Mm. Ili waambiane kwamba bwana, ukienda kule ukivunja sheria utachukuliwa hatua kwa haraka, ili wasijiachie sana.
Ukienda Tanzania kwa sababu leo hii Mwafrika mimi kwa stori ninazopewa, nikienda Rwanda nitakuwa makini.
Mm. Mm.
Burundi naijua, nimeshaenda mara kadhaa. Najua lazima umakini uwepo hali ya juu. Kwa sababu trafiki wa Burundi anapoiona gari ya Tanzania anachekelea,
Mm. Mm.
anakupiga mkono, kaa pembeni kistaarabu, atakuuliza cha kwanza unacho sawa, cha pili yaani atakudadisi ahakikishe hakosi kosa.
Mm.
Yaani ukitoka kwenye mikono yake zaidi ni wale ambao kila siku wako barabarani,
Watu wanasema kachinje kuku, wanasema kachinje kuku. Mm.
mara nyingi wanaenda sana hii barabara hizo, sio rahisi sana kusumbuliwa.
Mm.
Ila hii gari ndo mara kwanza mnaiona sasa, hii tunadili nayo. Kwa kukuta umetoka kwenye mikono ya yule mtu kidogo labda uwe na hizi gari ambazo ndo bado mpya mpya hizi.
Na trafiki wa Burundi bwana wanamiliki na chombo.
Of course kwa sheria zao ziko tofauti kidogo na sisi
Wana vyombo, mtu ana bonge la mashine
na
kama
asilimia kubwa tuseme mavazi pia yanayovaliwa na trafiki wa Burundi na polisi ni ngumu sana kuwatofautisha.
Mm. Mm.
Mimi binafsi nishashindwa kuwatofautisha, ila wao wa kule wanajua huyu ni trafiki, huyu ni polisi.
Mm.
Lakini nikipata ruti nyingine ya kwenda Burundi, basi nitachunguza kuna tofauti gani kati ya askari polisi na hawa askari wa usalama wa barabarani.
Mm. Barabara. Sawa, Anko G ameeleweka, mtazamaji wa Simamia TV. Viongozi, jeshi la polisi katika kitengo cha usalama barabarani, mliangalie hili. Kumekuwa na hiyo shida, hatumaanishi kwamba wasije, wanakuja na tunawapenda kwa sababu ila utaratibu Kama ilivyokuwa kwao tukienda tunavyoona sheria zao na kwetu wafuate sheria.
Wafuate utaratibu.
Alafu vibao vipo. Mimi naona sehemu imeandikwa 50 lakini mtu anaweza kapita hata 80. Afanye chochote. Hivi taa hizi tochi za Ngara zimeenda wapi? Kwa sababu mimi sijai kusikia mtu kagongwa tochi huku Ngara, sijui kapigwa tochi. Hamna.
Hiyo niliwahi kuiona mwaka 2021.
Kama imeharibika waseme pia iletwe, kwa sababu pia na hawa jamaa wanatembea mwendo sehemu ya 50 anapita na 90, 80. Okay, mtazamaji wa Simamia TV, asante. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G, kipindi ni Mjadala. Asante na weka maoni yako hapo chini na wewe utuambie unazungumziaje.